Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nataka nikuletee tafsiri ya ndoto ambayo imeulizwa na watu wengi, na ni ndoto inayowachanganya watu wengi sana, na hivyo wameuliza maswali nami nikaona nifanye kipindi kwa ajili ya kuweza kuwapa elimu kama ilivyo dhamira yangu. Dr. Mandoto kupitia chaneli hii huwa natoa elimu juu ya ndoto. Kwa hiyo ndoto alioniuliza watu wengi ni ndoto ya mwanamke anapolala kisha anaota kwamba yeye sehemu yake asili imebadilika, imekuwa ni ya kiume. Yaani unaweza ukakuta mwanamke amelala, lakini katika usingizi anakuja kujiona kwamba yeye amebadilika kimaumbile na amebadilika kabisa kuwa ni mwanamume. Na katika ndoto hiyo inaweza ikaenda mbali, mwanamke huyu akajikuta mbali ya kuwa na jinsia ya kiume, lakini akaweza akajikuta ameoa kabisa, yaani ana mwanamke mwenzie ambao wanaoingiliana kimwili, lakini yeye sio mwanamke katika ndoto anavyojiona amebadilika kuwa mwanaume. Na unakuta watu wengi ndoto hiyo wanapokuja kuamka inakuwa inawachanganya sana, kwa nini amepata ndoto ya aina hii? Nimeulizwa zaidi ya watu hata 50 wanafika, wanawake wengi wameniuliza, nikaona ni vizuri nifanye kipindi ili waweze kupata elimu. Kwanza itambulike, mwanamke anapoota kuwa amekuwa mwanaume, ndani ya mwili wake anakuwa tayari ametawaliwa na jini dume, kwa sababu katika elimu za majini kuna majini mahaba waliogawanyika katika sehemu kuu mbili. Majini mahaba wamegawanyika, yapo yale mahaba wa kike, lakini wapo mahaba wa kiume ambao kiutaratibu inatakiwa mahaba wa kiume amwendee mwanamke, amwingilie mwanamke, lakini mahaba wa kike anakuwa anamuingia mwanaume. Lakini wanapoingia jini huyu anapokuwa amemuingia mwanamke, anakuwa hajamvaa ndani ya mwili wake, wanakuwa wanakutana mwanamke akiwa katika hali ya usingizi. Lakini atakapojiona mwanamke amekutana na mwanamke mwenzie, lakini yeye anakuwa na maumbo ya kiume, maana yake ni kwamba yule jini mahaba wa kiume amemuingia ndani ya mwili wake na amekwisha mtawala, na yeye amekuwa ni sehemu moja ya maisha yake. Kwa hiyo mwanamke atakapopata vitu hivi, kwanza ana vitu viwili vinavyobadilika katika mwili wake. Kitu cha kwanza kabisa, anaanza kuwa na nguvu kama mwanaume, anaanza kuwa na maumbile yake anabadilika kama mwanaume. Unaweza ukajikuta hata namna anavyofikiri anafikiri kama mwanaume. Kitu cha kwanza mwanamke anayepata ndoto hii na kutawaliwa na jini huyu mahaba, jini dume mahaba, mara nyingi sana unaweza ukajikuta ni mwanamke anayetaka kujitegemea, na mara nyingi hata kama yuko kwenye ndoa, huyu mwanamke anapoteza kabisa kutaka kuhusiana na huyu mwanaume aliyomuoa, anajikuta na yeye anapata hisia za kiume, yani hata kukutana na mwenzi wake anaona inakuwa ni shida. Na mwanamke huyu anaanza kuona hata mwili wake unapata mabadiliko. Mabadiliko unaweza kuta mwanamke huyu anaweza akaanza kuota ndevu. Mwanamke huyu unaweza akaja akajikuta na yeye anataka kupata hamu ya kuhudumia, na unaweza kukuta mwanamke mwenye ndoto kama hii au aliyeshawahi kupata ndoto hii anakuja kupata mabadiliko makubwa kuanzia kwenye akili yake, kwenye moyo wake, hata kwenye mawazo yake na hata anavyoenenda katika maisha yake. Na mwanamke huyu hata kama atakuja kupata mtoto kipindi ametawaliwa na ndoto kama hiyo, anaweza akaja akapata mtoto wa kike. Kama akizaa mtoto wa kike, mara nyingi naye anaweza akakumbwa na hali kama hiyo ya kuzaliwa akiwa na jini huyo anamtawala, kwa sababu unaweza ukajikuta ni mtoto wa kike lakini akajikuta ana tabia za kiume. Na ndio maana hata katika maisha ya kawaida tunapoishi utakuja kuona kwamba unaweza ukakuta mwanamke amemzaa mtoto lakini ni wa kike, lakini mtoto yule anakuwa ana tabia za kiume, anapenda kutembea na wanaume, anaweza akawa anakuta anapenda kujichanganya na wanaume. Hata yule mtoto anavyoishi unakuta mwanamke anakwambia mimi siwezi kuolewa bana, mimi mwanamume simtaki mwanaume, lakini kumbe mtu anakuwa anatawaliwa na jini dume ambalo anakuwa amelilisi kwa mama yake. Kwa hiyo kupitia ndoto hiyo, mwanamke yeyote unayepata ndoto kwamba wewe umebadilika kuwa mwanaume, usichukulie hiyo ni hali ya kawaida. Ni lazima uweze kupata matibabu, uweze kupata njia ya kuweza kusaidiwa kimatibabu katika dawa za asili na tiba za uganga wa jadi, kwa sababu dawa hizo tunazo na kuweza kumtoa jini huyo, kwa sababu utakapomwacha, moja ya madhara utakayoweza kuyapata ni wewe kubadilika ile hali yako ya kimwanamke, ni ile hali ya kujiona wewe unajimudu, wewe huna shida ya mwanaume, wewe hutaki kuishi kama mwanamke. Utakuja kujikuta unapata hata hamu ya kuoa. Ndio maana ukakuta hata katika jamii yetu leo wanawake wengi sana wanawachukua vijana wanakaa nao kinyumba, almaarufu Mario. Unakuta wanawake wanawafuga wanaume na wanatamani hata waoe wakae nao kabisa. Hii ni hali ya mwanamke kubadilika kutokana na hii ndoto. Hii ndoto inaonyesha kwamba anatawaliwa na huyu jini dume mahaba. Kwa hiyo mtu yote anayepata ndoto hii ambaye ni mwanamke akae na kujua yuko kwenye ishara kubwa sana ya kuonesha kwamba amepata tatizo la kutawaliwa na jini huyu, na jini huyu ameshaingia katika maisha yake, na njia ya kuweza kumtatua na kumuondoa jini huyu ni kuwasiliana na mimi Dr. Mandoto niweze kumsaidia, kwa sababu tusipoweza kumtoa jini huyu kikaa naye kwa muda mrefu, moja ya madhara ni hayo niliyokuambia. Unaweza ukajikuta unaota ndefu, unaweza ukajikuta wewe hutaki tena kuolewa, unapata hamu ya hata kama ukaa na mwanaume lakini unataka ukae na mwanaume ambaye ana tabia kama za kike, unataka kumhudumia mwanaume.
Wewe ndio unayetoa matumizi, unajikuta wewe kama ni nyumba wewe ndio unayepanga. Unakuta mwanamke ndo anatamani yeye ndio analipa kodi. Unakuta mwanamke yeye anatamani hata kama ana nyumba anakaa na mwanaume, unakuta ghafla anaweza kupata na anapata mawazo ya kwamba ajitegemee, yani awe kama hali ya mwanaume, yeye ndo anataka kucontrol kila kitu. Ukiona mwanamke unapata hali hiyo, na miongoni wa kigezo cha kwanza ni kuota ndevu, kubadilika kwa maumbile yako, unajikuta kabisa unapata shepu kama ni mwanamume, mwanamke unakuta anatoka misuli kama mwanaume. Hii sio hali ya kawaida, ina maana mwanamke huyu anatawaliwa na jini huyu dume. Ni vizuri ukapata matibabu kwa kuweza kusaidiwa. Lakini kama ulishawahi kupata ndoto hii, haraka uweze kuwasiliana nami Dr. Mandoto ili niweze kukusaidia, na unaweza kuwasiliana mimi kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28 ili tuweze kukusaidia, kwa sababu ukikaa na huyo jini kwa muda mrefu na utaanza kuleta shida kubwa sana. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha na utakuwa umejifunza vya kutosha. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, na asante kwa kunifuatilia.